Ni tuhuma za sakata la ubakaji ambazo zinaikabili shule ya Starlight ambayo ipo katika maeneo ya Tegeta, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Tuhuma ambazo zimemuibua waziri wa maendeleo na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima sambamba na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, ambapo wametia kambi katika shule hii kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa sakata hilo, huku taarifa za awali zikibainisha kwamba tayari watuhumiwa ambao ni wawili wamekwisha fikishwa mahakamani. Tuhuma zenyewe zimeanza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii ambapo zinaeleza wawili hao wamekuwa wakimfanyia vitendo vya ukatili mtoto mwenye umri wa miaka takriban 6 ambaye anasoma katika shule hii, vitendo ambavyo vinadaiwa kufanywa ndani ya gari la shule kwa maana school bus. Mimi naitwa Mika Ndaba, nakupa taarifa zaidi kutokea katika shule hii.
Hapa mpaka timu yetu ya wilaya ilikuja kutoa elimu. Tulishatoa elimu kwa shule zetu za wilaya Kinondoni kwamba kwanza kufahamu na kutoa huduma bora kwa watoto wanaokuja kwenye shule zao. Na hapa alikuja, lakini katika mabasi yao manne ambao wanayo, mawili wameweka matron, lakini mawili wameweka vijana wa kiume. Mojawapo ndio imetokea hiyo kwa hiyo mtoto aliyotokea. Labda tu niseme kwamba sisi kwa kweli tunasimamia miongozo ambayo Mheshimiwa Waziri imetengenezwa na imechapishwa na serikali. Moja. Lakini cha pili, kwa hawa wamefanya hiki, tumekwisha wakamata. Tumewakamata na wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria na wameshafikishwa mahakamani, na napozungumza sasa wako Segerea. Na tuseme tu kwa kweli itakuwa vigumu sana kwa watu kama hawa, kwa sababu watu wetu wanaofanya mambo ya uchunguzi wanajua vipengele vya kuona kwamba kwa kosa kama hili hapa dhamana hakuna, kosa kama hili kuna dhamana, kosa kama kuna dhamana. Sasa swala la hili la kesi hii hata dhamana hapana. Kwa hiyo wako Segerea na mahakama inaendelea kufanya kazi yake, na sisi kama serikali kwa kweli hatutawavumilia watu kama hawa.
Tukiwa kwenye wiki mbili za kupinga ukatili kwa watoto na wanawake kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba, kwa mara nyingine tena tumejikuta tunapokea msururu wa jumbe mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali zikisema kwamba shule moja hapa Dar es Salaam inaitwa Starlight Pre and Primary School, ndo hapa tulipo. Kuna mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kubakwa au kulawitiwa na watoa huduma za shule hii ambao inadaiwa ni dereva pamoja na konda. Kama message hiyo ilivyosema, mmoja anajulikana kwa jina la Anko na mtoto aliyofanyiwa ukatili na miaka 6. Mimi kama waziri mwenye dhamana nimetumiwa message nyingi sana, nimefuadiwa, lakini nikaona kwa sababu Kinondoni na mamlaka yake, Mheshimiwa DC nimtafute, tuongozane tuje hapa kuona kilichofanyika. Sababu humo ndani ya school bus huyo mtoto wa miaka 6 ndio amefanyiwa ukatili na wanaume wawili watu wazima waliopewa wawaendeshe watoto. Anachukuliwa nyumbani wa kwanza, anarudishwa wa mwisho, wakati wa kurudi gari inapaki, wanamfanyia huo unyama kwa zamu. Leo huyu, kesho yule. Tumefikia hapo. Kinachosikitisha, tangu tumeanza kupaza sauti kuhusu vitendo vya ukatili, hatulali, hatunywi maji yakatulia, ni kuamka na kusema kila chombo. Lakini wazazi baadhi bado somo halijawaingia, wanachelewa kugundua. Lakini lengo sio kugundua, lengo ni kuzuia. Hawasemi na watoto wao. Matokeo yake watoto wanakuwa na hofu, wanaona mama hayuko karibu, baba hayuko karibu. Lakini watoa huduma hizi za ulezi wa watoto na wenyewe hawasikii, wameweka pamba kwenye masikio yao kwamba jamani, watoto hawa wakija shuleni, mifumo ya ulinzi wa watoto muiimarishe, mzungumze nao mnapowaagiza kwenda nyumbani, hizo homework zenu za Kiswahili na Kiingereza na hesabu, hebu wekeni na maelekezo za mzazi sema na mwanao, ili hii mifumo ifanye kazi pamoja. Kwa hiyo shule hii walishaelekezwa kama walivyoelekezwa shule zingine nyingi hapa wilaya ya Kinondoni kwamba ziwe na mamatroni, lakini watu kwa sababu wanabania hela zao, wanaona hela ni tamu sana kuliko ukatili wanaofanyiwa watoto, hawataki kuweka mamatroni mpaka tuagizane, mpaka sijui tutunge sheria, mpaka tufuatiliane. Hii sio sawa. Kwa hiyo na mimi naunga mkono tamko la Mheshimiwa DC Kinondoni, wanatakiwa mamatroni kwenye haya magari kwa ulinzi wa watoto. Anayechukuliwa wa kwanza anakuwa kwenye hatari, anayeshushwa wa mwisho anakuwa kwenye hatari.
Kwa majina naitwa Sikujua Clement, wakili wa shule ya Sunlight Pre and Primary School. Taarifa tulizozipata ni kwamba gari ilikuwa na shida, school bus, yani moja ya gari inayobeba watoto ilikuwa na shida. Tukapigiwa manager akapigiwa simu kituo cha polisi Madale. Alivyofika kule ndo akakutana na tatizo kama hilo. Lakini mpaka sasa hivi Tatizo bado lipo, lakini bado ni tuhuma, hatujapata taarifa rasmi kwa sababu hata wazazi wenyewe hawajaja kutoa taarifa yoyote rasmi hapa shuleni. Kwa hiyo tutawajulisha jinsi itakavyokuwa inaendelea.